Chizo bongo na copy na paste.
Na kupaste.
Ghafla maisha yamekuwa mepesi.
Wanakopi.
Chizo bongo na copy ana paste.
Wanakopi na kupaste.
Yao yao. Yao yao.
Yanapo ni kikohozi na miayo.
Yao yao kishasikia tu.
Kwani yao yao kaingiaje?
Oh.
Sisi kwa naimba wimbo kukopi na kupaste, lakini sisi tunaimba wimbo kukopi na kupaste.
Ni? Si ndio? Mimi sinamkubali tu yule mwanangu sana.
Ah, mwanangu sana.
Mwanangu sana.
Unajua namkubali, ni mbunifu.
Unajua mbunifu.
Unajua yao yao mbunifu sana.
Mbunifu. Au sisi unajua Harmonize ni ndugu yangu wa kichwa.
Yule.
Vichwa vyetu vinafanana fanana.
Vinafanana. Kwa hata naye pia unaweza kuwa nini?
Mabicho bicho yetu yanafanana kina Harmonize.
Hivyo wewe yako nayo pia uliitoa wapi ile ya kupiga miwani hapo? Lobo hujaipiga ile.
Ile hivi. Ile hivi.
Naipenda sana. Sasa ipige hivyo.
Ile nitaiweka, ngoja. Nikianza kuongea baadhi ya vitu nitafungua hiyo miwani, lazima niitoe.
Wewe tena uko vizuri.
Kwani Sami? Kwani lazima kila kitu lazima mtu uige?
Ah, ubunifu. Unajua kila mtu ana ubunifu wake.
Yaani wewe bora muige mtu wa mbele huko.
Lakini sio hapa Bongo.
Sio hapa Bongo.
Sasa Bongo kuna nini cha kuiga?
Alafu unaiga vile vile, unaiga vile vile. Yaani kwa nini uige kila kitu vile vile? Yaani kwa nini?
Uoni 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 shamba, uoni.
Uoni ushamba, uoni ushamba, uoni ushamba hiyo.
Sasa unaangalia natokea wapi?
Chama kinchanga.
Ah, saa zingine vitu sikule vitu havipo hivi. Alafu sijui unaangalia naye muiga ni nani, kazaliwa wapi mjini? Alafu kazaliwa center kabisa, ni njia ya kwenda makumbusho shwa.
Kwani mwana gossip lazima kila kitu ukiige kwa mtu eti kwa sababu tu alikifanya?
Sidhani.
Ni lazima.
Na unadhani unaweza kutoboa maisha kwa kuiga maisha watu wengine?
Ni lazima.
Kwani lazima?
Hebu karibu kwanza kwenye Gossip Table, mwana gossip. Utakuwa umetisha kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, una like, una share, una comment, utakuwa umetisha zaidi na zaidi.
Yeah.
Karibu bwana.
Karibu sana ndugu yangu.
Taarifa tuko nayo ni ipi, Sami?
Taarifa tuko nayo ni kwamba hatufichi, tunafungua kodi.
Ehe. Ndio.
Kuna picha ambazo zimetrend, si ndio? Zikimuonesha Harmonize yuko na Abigail Chams.
Yeah.
Na hii ikiwa ni matarajio ama mategemeo ya kupata wimbo wao mpya. Hawa watu hawajatokea hapa, wametokea mbali.
Yes.
Kwenye Me Too na nyingine nyingi.
Yeah.
Sasa katika ile picha ambayo imeonekana, tumeona bwana Harmonize kabadilisha muonekano wa macho yake. Sio hilo vizuri.
Yes. Zile zinaitwa viini vile.
Badala ya kubaki na ile mboni ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, akaamua kuweka mboni ya bandia. Na mboni hiyo inasemaje? Mboni hiyo ni copy na paste kutoka kwa bwana Diamond Platnumz ama Simba la Masimba Dangote. Kuna picha ambayo pia bwana Diamond alionekana amepiga, ama pia kuna video alionekana ameweka mboni fulani hivi, zile wanaita ni lenzi. Kwa sababu ni za bandia zile mboni bandia, si ndio?
Yeah, zile za bandia zinaingizwa kwa ndani.
Si ndio? Zina rangi fulani hivi kama macho ya paka. Sasa Harmonize naye kaweka vile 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 lenzi zile zile kama za Diamond. Ila Diamond alianza vile vile kama tu ambavyo tuliweza kukodi private jet. Sisi wa uchafuni na sisi kina yao yao tukafosi vile vile kukopi na kupesi, lakini tulibugi.
Na kupest.
Tuachane na private jet sasa. Tuje kwenye zile lens.
Turudi kwenye macho. Kwenye macho.
Kulikuwa kuna haja gani?
Macho, macho. Katika
Naomba kuwasilisha.
maisha Sami, kuna vitu vingi sana unaweza ukavifanya alafu watu wakakuona wewe ni wa maana, wewe ni mshamba. Yaani unaweza kuona mtu wewe mtu wa maana sana, huyu ni mshamba sana, sije kumuona. Harmonize anaishi katika kivuli ambacho, yaani unajua kuna kivuli ambacho kinakukandamiza wewe mwenyewe.
Okay.
Au kuna siku tu unaamka asubuhi, unasema mimi leo navaa suruali, navaa raba, alafu socks nazivaa kwa juu. Navaa shati alafu singlet naivaa kwa juu. Alafu unatembea njiani. Utakuwa ni mtu wa aina gani? Yaani mtu anakuonaje yani ukivaa hivyo? Ndio ambacho anakifanya Harmonize. Yaani Harmonize yeye kashakubali kwamba mimi sina kingine cha kutengeneza attention kwa watu zangu. So nitakachokifanya nitakuwa nafanya kitu ambacho kuna mtu mwingine alishakifanya ili nionyeshe kama kaushindani, ili niongelewe, kwa sababu yule si anaongelewa sana. Kama yule alishafanya na mimi nikifanya nitaongelewa kama ni mtu ambaye nimemuiga yule au nimemzidi kwa kitu fulani.
Yeah.
Ndicho ambacho anakifanya. Sasa hicho kitu kwa namna moja au nyingine katika upande mzima wa muziki unajishusha thamani yako wewe mwenyewe.
Kweli.
Thamani yako unaishusha Sami.
Serious.
Harmonize kakaa muda mrefu hapa hajatoa ngoma.
Yeah.
Kimya, yani kuna vitu vinatokea vina happen. Diamond ikatoa ngoma, sio Diamond kaenda wapi, Rayvanny kaenda kufanya sijui nini, kafanya ngoma yake Tetema. Yani kuna vitu vina happen kwa kina Mario, yani wako busy.
Yaani watu wako busy busy yani. Yes.
Huyu katoa Amanda, huyu Nandy sijui kashtakiwa. Yani kuna vitu yani exclusive vipo za maana yani zinatoka, lakini Harmonize atulia. Humsikii yani. Na sio kawaida kwa sababu ni msanii ambaye tayari watu wanakutem kama ni msanii second best.
Kakul, kapoa. Yes.
Baada ya mtu fulani wewe unafuata. Maana yake hakikisha wewe hupoi, yani haupoi.
Maubunifu ya kutosha, unyama uwe mwingi.
Ubunifu wa kutosha, tengeneza vitu.
Hasa ubunifu sio kukopi.
Mpaka sasa hivi Harmonize ukimuongelea story zake na za Lavalava, story ya Lavalava inakuwa nzuri kuliko ya Harmonize.
Kuliko ya Harmonize.
Yaani Lavalava unavutia hata kusikiliza story zake. Lavalava ametoka Wasafi. Kafanya nini Lavalava? Lavalava anaenda kuzindua EP yake kwenye yacht.
Yeah.
Ah bana usiniambie.
Na mvua hizi za daa.
Tayari na mvua za da, mawimbi yakipiga yacht kibinuka, tayari ni stories.
Yes.
Lakini Harmonize tunaongelea kwenye engo gani? Ndio hicho ambacho watu wanakizungumza. Yaani Makonde natufelisha bro. Tengeneza platform fulani hivi hapo. Yaani
Au walikubaliana labda apite kwenye njia za brother. Kwamba ili aende naye mjini lazima apite kule.
sasa hapo anajishusha kwa sababu brother yeye kashakupiga gepu la maana.
Amepigwa gepu parefu sana, parefu mno.
Juzi tu hapa Harmonize kaonekana yuko na Alikiba, walikuwa kwenye mkutano wa Harambee na Mwijaku.
Ya CCM.
Walikuwa muonekano wako wote. Mwijaku mara ngapi sasa hivi anakutanisha Alikiba na Harmonize? Mara ngapi wanakutana sasa hivi? Hakuna ngoma, hakuna nini, wanakutana tu.
Hivi hawajawahi kutoa ngoma ya watu?
Wewe umeiona wapi?
We. Hivi kweli eh? Hawajawahi.
Nyie mnakutana tu kila siku. Ah, yes, expensive life. Alikiba tembo hala.
Hala! Hala!
Pale mnatengeneza platform ya Mwijaku, nyinyi vipi?
Mmetengeneza nini au umeingiza nini?
Mnatengeneza nini? Kila siku mnaonekana mko pamoja.
Sasa Alikiba hana shida. Saa zingine Alikiba hana shida, katulia.
Sasa Alikiba kamaliza.
Hana pressure. Eh.
Nene kashamaliza. Yaani yeye sasa kinachotakiwa Harmonize, bwana sikiza mimi na ngoma yangu Alikiba njoo upite hapa. Alikiba hawezi kumtafuta Harmonize.
Of course.
Yaani hawezi. Yaani yeye ndo amtafute bro.
Hata msijishushe.
Na bro mimi na ngoma yangu hii hapa. Tunafanyaje? Kwani kuna wasanii wangapi wanamuita Alikiba kwenye collab anafanya Dully Sykes kafanya na Alikiba.
Yes.
Kina Whozu amefanya na Alikiba.
Kina Rayvanny.
Kina Rayvanny amefanya na Alikiba.
Yeah, sure.
Alikiba anahitaji hicho sasa hivi. Bro, mimi na project yangu hii hapa bwana. Tunafanyaje? Lakini wewe ukisubiri Alikiba ndo akuite wewe, utafeli. Utasubiri sana.
Utachelewa, ya, utachelewa.
Sasa hii mara ngapi? Kuna kipindi walikutana ilikuwa ni kitu kama ni nahisi ilikuwa ni Zenji. Harmonize alikuwa kwenye chumba kimoja na kina Alikiba na kina BN.
Yeah, nakumbuka.
Akavua cheni lake lile akataka kumvalisha Alikiba.
Ile, yes.
Alikiba akawa anakimbia.
Yeah.
Ah, hapana hapana hapana.
Kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wako vizuri tu kimaelewano. Yeah, of course.
Wanaongea, hawana shida.
Wanaongea.
Lakini mtakutana vile mpaka lini? Tunahitaji project. Project itakuja lini? Kila siku nyinyi mnakutana. So watu wanazidi kumshusha viwango Harmonize.
Sawa sawa.
Yaani se mwana gossip.
Kuna kitu ambacho alikizungumza Nandy, nilikutana nacho jana, akasema kwamba anataka awe mpya, ajibrandi kuanzia muonekano, mavazi na kila kitu. Hivyo ndivyo sio inavyotakiwa.
Sure.
Yaani jiweke wewe peke yako ili wengine wakuige wewe. Sio wewe uwe ndio mtu kila siku kuiga. Kimetoka hiki, huyu amemuiga fulani.
Shaiga.
Kimetoka hiki, hata siku ikitokea umefanya kitu ambacho wewe umekibuni, watu watajua kwamba umeiga tu.
Umeiga.
Tunaelewa vizuri.
Tengeneza cha kwako.
Ya, tengeneza cha kwako. Yaani natamani sana mimi ni mshauri Harmonize awe ni mbunifu wa vya kwake peke yake. Asingae fulani kafanya hivi ikaenda. Sababu mwenzako anaweza kama amefanya kile kitu kikampeleka mjini, ila wewe ukabaki pale pale na bado umeiga.
Uko pale pale. Harmonize abadilike.
Yeah.
A change. Kuwa msanii fulani ambaye tengeneza njia, yani
Na hata kama ameamua kaamua kuja na style yake kwamba ya kupoa alafu atoke, basi toka kwa kutokukopi na kupaste.
amepoa sana, kwanza kapoa sana.
Kwamba mimi sasa hivi naachia ngoma hii napoa miezi miwili nitatoka, basi toka kwa makubwa zaidi. Lakini sio kwa hivyo, inakuwa ni kawaida sana.
Tengeneza kitu kikubwa yani unakuja nacho.
Yes.
Wasanii ulikuwa nao pale kina Ibra ameondoka, Abigail Chams.
Labda Abigail alimshauri.
Sasa Abigail level alokuwa nayo na alokuwa nayo Harmonize ni tofauti, unajua. Ukiachana na kuwepo kwenye categorization ya BET, bado mimi siamini kama Abigail ni msanii mkubwa.
Yaani sitaki kuamini kwamba Abigail ni msanii mkubwa, kwa sababu kipindi ambacho Rayvanny anachukua BET, Rayvanny hakuwa msanii mkubwa kiasi hicho. Na tuzo za BET hasa kipengele cha Best New International Act mara nyingi huwa ni wasanii chipukizi kimataifa, yani msanii chipukizi ambaye anachipukia. So kama ni tuzo kwenye kipengele iko na hukuchukua pia, maana yake wewe bado sio msanii mkubwa.
Yes.
Ni msanii tu wa kawaida. Kwa hiyo mimi Abby Chams simweki kama ni, siseme ni msanii mdogo, ni msanii mkubwa, au tuseme ni Abby Chams ni star sio superstar. Kama nitaeleweka.
Ni star na sio superstar.
Ni star lakini sio Yeah.
Unaweza ukawa star lakini sio superstar.
Abby Chams yuko humo.
Unaambiwa
Tunawaambiaje wana gossip Sami?
Sio kila uji ni ugali. Sio kila uji ni ugali.
Sio kila uji?
Ni ugali.
Bana. Sio kila uji?
Ni ugali.
Asante sana.